Baada ya kulivuka ile nyumba ya kulia kwenu, ndio alikuwa akiishi mzee Butiku akiwa katibu wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mwenyewe huyu hapa, sidanganyi. Karibu mzee Butiku.
Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, na vile vile ndiye rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, meza kuu, waheshimiwa wajumbe, sikutazamia kabisa nitapata nafasi hii ya kusimama kusema hapa, lakini maadamu nimeipata, basi kwanza nitoe shukrani. Shukrani kwa rais wetu, shukrani kwa mwenyekiti wetu, na shukrani kwenu wote, na hasa wale waliotoa ruhusa kwamba nialikwe kwenye mkutano huu. Na jana mwenyekiti akaruhusu kwamba baadhi yetu naweza kuja kama wageni. Nina maneno mawili tu. Kwanza niache ya Chamwino. Hii ndiyo CCM ninayoijua. Narudia, hiki ndicho Chama cha Mapinduzi ninachokijua. Mtoto wa tano na mtoto wa Afro Shirazi Party, vyama viwili vilivyounganika 1977 vikazaa Chama cha Mapinduzi. Mimi wakati huo nilikuwa mwanachama wa tano tangu mwaka 58 nikiwa darasa la 12 Tabora, na tunaingia kwa kujificha. Sasa mwaka 1977 mnayo jana niliona mnayo katiba ya Chama cha Mapinduzi. Mwende msome lile azimio la mkutano mkuu linalosema sisi tuliokuwa waasisi tulikuwa tunaanzisha chama cha namna gani. Naomba mwende msome, sitaki kurudia. Lakini tulitaka kuanzisha chama cha aina hii. Chama kina uhakika kinakwenda wapi, kina uongozi thabiti. La pili niseme juu ya mwenyekiti wetu. Mwenyekiti, nisamehe niseme neno juu yako. Mtakumbuka nilipata nafasi, sijui aliipanga pole pole, sijui nani, ambayo haikuwa rasmi, kule kwenye uwanja wa Sabasaba wakati wa mambo ya madini ya dhahabu mekanikia. Nikaomba kusema neno kwa niaba ya wazee, nayo nilishtukizwa hivi, sikujua niseme nini pale. Baadaye Mungu akanisaidia nikapata neno la kusema juu ya mwenyekiti huyu. Wakati huo ni mwenyekiti mpya, mgeni kwa rais wetu. Nikasema, huyu ninavyomwona ni jemedari mkuu na jemedari hodari. Na wakati huo tunahangaika na madini, uchumi, akasema sote tumuunge mkono. Na leo narudia yale yale. Huyu baba ni jemadari mkuu. Nikisema jemadari, maofisa wangu wananifahamu, wakuu wangu wa jeshi. Mimi ni askari, wakuu wangu wa jeshi wanaelewa nasema nini. Ni jemadari wetu mkuu. Wakati huo tulipoeleza ukuu wake haukuwa dhahiri, Leo hakuna mashaka ya mambo mawili. Siku ile nilisema huyu ni msomi kama sisi, wasomi wa mumu wengi na degree, PhD, profesa, nani, lakini siku ile nikasema huyu ni msomi anayetuzidi wasomi wengine sisi wote pamoja na mimi. Si msomi tu, anajua nchi yake na ni shujaa asiyeogopa, anayeona mbali. Wako waliokuwa na mashaka. Leo mna mashaka? Mna mashaka? Basi labda nisiseme zaidi kwa sababu kiongozi wangu nisije nikaharibu. Kwa hiyo mimi naomba langu moja tu, tunapokwenda kwenye uchaguzi huu, mimi juzi nimefurahi sana kuona tunampitisha kwa 100%. Na leo nimefurahi zaidi kuona mzee Cheyo hapa. Unajua mzee Cheyo habadilishi sana kauli yake. Siku zote anawaombeni ingawaje mgawie kidogo. Leo anaendelea na yale yale, anaomba kugawia kidogo, mkione nafaa. Kwa hiyo baba, asante sana kwa kazi unayofanya. Ni kazi nzuri mno, sio sana, nzuri mno. Kwa naomba tuipongeze tunapokwenda huku, tujue tunakwenda kumpigia kura jemedari mkuu, anaongoza majeshi wetu, lakini vile anaongoza Watanzania katika kuleta maendeleo yao na hasa maendeleo ya uchumi. Mungu ambariki na Mungu atubariki sote, na chama chetu kibaki kile tulichowaasisi mwaka 1977. Mwende mkisome. Asanteni sana.